Nini? Upenye. Kwaona kuna kipindi unakuta kila unapojitahidi kufanya kazi mambo yafanya nini? Yamebana namna hii. Penya katika jina la Yesu Kristo. Penya, penya. Hata adui azibe namna gani milango yako ya kiuchumi na kutangazia, penya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Penya kabisa, penya. Na unajua nguvu ya kupenya ipo hivi. Mpenyo unaweza kuwa ni ukuta, si ndio? Lakini njia yake ni nyembamba sana. Ukishamaliza kupenya, mbeleni kuna mwangaza mkubwa, si ndio? Na kutangazia penya kauone mwangaza mkubwa. Penya kauone mwangaza wako mkubwa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na ipo hivi, Waswahili wanasema hivi, tunalimia juani na kulia wapi? Lazima upambane wapi? Kwenye jua unahangaika, siku nyingine unavaa manguo yamechakaa, lakini unasaka nini? Wewe angalia wale watu ambao wana fight. Mfano tunaenda mgodini, kwenye mgodi. Kuna siku nilipita, nilienda kwenye mgodi mmoja Chunya. Watu wanapambana. Okay. Wale jamaa wanafanya kazi, yani wanatoa mawe kwenye shimo, wanakuja wanalitoa nje, afu wamechakaa. Lakini kuna wakati wao unakuja, wakishachenjua, wasio wanasema kuchenjua, kulichakata lile jiwe ili liwe dhahabu. Baadaye okoto ikikaa vizuri, mtu hawezi kujua kama ulikuwa unahangaika kwa nini. Ndio mpenyo. Na wakati unatafuta okoto, usiangalie watu, usiangalie watu wanasema nini. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anatamani afanye biashara fulani, ina hela nzuri tu, lakini anaanza kuangalia watu, hawa watanicheka, achaje? Piga kazi bwana. Mimi nataka nikwambie, mimi mwenyewe hapa msinione nipo hapa siku zote, nipo hapa madhabahuni nafanya kazi. Nafanya kazi. Ndio maana mimi nakutakia wewe ufanye kazi. Haleluya. Haleluya. Penya katika jina la Yesu Kristo. Penya katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unaona mtaji haupo na kutangazia penya, nenda kauone mtaji wako. Kwenye maendeleo yote yale hauwezi kuangalia watu. Ni sasa na hii barabara yetu wakati wanaitengeneza, unaona wale mafundi walikuwa na nani, wanapopambana, wamechakaa, wamechoka, lakini kazi inafanya nini? Mwisho wa siku analia kivulini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepokea kupenya kiuchumi na kiimani? Yes, imani yako ikusababishie mambo yanyooke. Imani ambayo umemwamini, unajua isije kuwa unamwamini Yesu afu imani yako haileti matokeo. Mimi nataka unavyomwamini Mungu, ile imani ulionayo ilete matokeo. Na kuombea kabisa na kutamkia imani ulionayo ikalete matokeo chanya, ilete matokeo mazuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hata mtu akikuona hivi anasema, da, yule mtumishi wa Mungu natamani hata apite hata nyumbani akanyage tu mguu. Haujai kusikia watu wanasema, da, mguu wako tulivyokuja nyumbani kwangu bwana, milango ilifunguka. Haujai kuonaga hiyo? Sema siku ulivyokuja, unakumbuka ile siku ulivyokuja? Ndio, yani ulivyokanyaga tu mguu wako, da, baraka nyingi zilitiririka. Nami nakutamkia mguu wako popote utakapokanyaga, lile eneo likajawe baraka. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Lazima ujivunie, useme yani yule ni Mungu alimleta, ni malaika Mungu alimtumia malaika.
Kwa ajili ya kuweka mabadiliko. Na mwingine kukanyaga tu sehemu fulani, lile eneo magonjwa yote yanaondoka. Yaani kitendo cha kukanyaga, ndio maana maandiko yanasema popote mtakapopita au mtakapokanyaga mmepateka nini? Panakuwa penu. Huo mguu wako popote utakapokanyaga uteke nyara. Mguu wako uwe ni baraka. Mguu wako uwe ni baraka. Na popote utakapokanyaga, kama umetega mtego mbaya, giza lisikuguse kwa mguu wako huo. Na utangazia mguu wako baraka, popote utakapopita pakawe na mema. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea, imekuwa kwangu. Amen.